Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na taarifa ambayo inawahusu mastaa wetu hapa kutoka Tanzania, mastaa namzungumzia NANDY pamoja na Billnass, vile vile WOLPER pamoja na Rich Mitindo. Kuna mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii umeweza kuibuka, watu wakijaribu kulinganisha ni harusi gani au ni ndoa ipi ambayo ilikuwa imepamba moto kati ya NANDY pamoja na Billnass, lakini vile vile ndoa ambayo imefungwa siku ya juzi kati ya Rich Mitindo na WOLPER. Je, ni nani aliua? Nani alipendeza zaidi? Ni mjadala mzito sana. Kila mtu amekuja na maoni yake. Kuna watu wamekuja na maoni binafsi kwa sababu labda anakuwa anampenda NANDY. Kuna wengine wamekuja na maoni yao binafsi kwa sababu anampenda WOLPER, anasema WOLPER alitisha, vitu kama vile. Lakini ni mjadala ambao umepata comments nyingi sana hapa, comments zaidi ya 400. Watu wametoa maoni yao hapa kuhusiana na hizi ndoa ambazo zimefungwa za hivi karibuni za mastaa wetu ambao watu maarufu sana, wote ni watu maarufu, NANDY na Billnass, WOLPER na Rich Mitindo. Watu maarufu sana kwenye game, wote wapo kitambo sana. Kina WOLPER ni waigizaji kitambo, japokuwa Rich Mitindo yeye ameibuka hivi karibuni. Watu wengi tulikuwa tumfahamu, ameibuka miaka miwili nyuma tu hapo, toka mwaka juzi hivi, mwaka huu ndo amezidi kuwa na jina zaidi. Lakini NANDY na Billnass wao ni kitambo sana kwenye mziki. Sasa kutoka ukurasa wa Instagram wa huyu mwamba mmoja hapa amekuja kuposti picha ya Billnass akiwa na NANDY siku ya ndoa yao, lakini akaposti picha ya Rich Mitindo pamoja na WOLPER na akaja kusema kwamba tuweni wa kweli, tuweni wa kweli, harusi ya nani huu mwaka imejua kutisha zaidi, yani bonge la harusi kati ya WOLPER na Rich Mitindo na NANDY pamoja na Billnass. Nani na harusi yao ilitisha zaidi? Anasema tuweni tu wa kweli. Huyu akaja kusema kwamba ile harusi ambayo keki ilitoka juu wakala peke yao ikarudi juu ndo ilitisha sana. Na anasema NANDY bana haikuwa na mbwembwe nyingi, but ilitisha sana, haitakaa itokee kama yake. Ilikuwa ni harusi moja kali sana. Anasema ya NANDY ilikuwa harusi haijawahi tokea, ilitisha sana, ila ya WOLPER pia haikuwa mbaya, ilikuwa ni nzuri, lakini haiwezi kufika kwa NANDY. Wasema ya WOLPER haikuwa mbaya, ila African Princess haitokuja tokea kama ile. Shabiki wanazidi kuwaka hapa. Wasema kwamba kumbe WOLPER akaolewa na hamsemi, sijapenda kwa kweli, nilikuwa sijui. Wasema NANDY na Billnass bana haikuwa na mbwembwe kibao, ila ilikuwa ya moto sana. Watu wanazidi kutiririka hapa, naona mashabiki wa NANDY wanakwambia, na wengine ambao sio mashabiki wa NANDY ila ambao waliweza kuona ile harusi wa ile ndoa, wanasema kwamba NANDY alitisha sana, NANDY ilikuwa ni hatari, NANDY alifunika, NANDY ni habari nyingine. Wanasema kwamba NANDY bana, halafu kamaliza kila kitu yani mpaka zikaja zingine tunaziona za kawaida sana. Labda mwingine waingie na ndege ukumbini, wakafungie chini ya bahari, alafu ndo tutaanza kufikiria kidogo. Lakini NANDY aliua sana, NANDY alikomesha. Anasema acha kufananisha harusi ya NANDY na Billnass na vitu vya ajabu basi. Harusi ya NANDY iheshimiwe, ile ilikuwa ni bonge la harusi wewe, haijawahi tokea. Sasa mimi naona kitu asipokipania kinakuwa kizuri, hapo utakuwa umenielewa. Harusi ya nani ilipendeza sana, ya NANDY ilikuwa ni moto, lakini hawa watu wengine walipania sana, ndio maana ikawa ya kawaida mno. Kusema ya NANDY kwa vile imeanza haikuwa na mbwembwe sana, WOLPER kapendeza, ila zile mbwembwe ziliua vibe lote, ila ilikuwa ni ya moto. Unasema kwamba alikuwa anapumulia juu juu, sema eti NANDY WOLPER hatokuja kutokea tena. Sikaandika nini? Kumbe WOLPER naye kafunga ndoa. Mimi sikuwa hata najua jamani, sikuwa na taarifa hizo. Wasema waombeni wadumu miaka mingi katika ndoa zao, sio kujadili vitu ambavyo havisaidii ndoa yao kesho. Maisha ya ndoa si mepesi jamani. Tuombeeni tu waweze kudumu katika ndoa. Wasema fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye tendo, okay. Wasema NANDY ya NANDY ilitisha sana kiukweli, ilikuwa haina mambo mengi lakini ilipendeza sana. Wanasema kwamba ndoa iliyobamba ni ya Petmano kuache. Mengine mimi sitaki kujua hayo ya NANDY si na nani, mtajua wenyewe, lakini iliyopendeza ni ya Petman wa kuache. Wasema we NANDY Ametibu maradhi yote, wengine wamejaribu lakini moto umezimika. Alafu NANDY usipende kufananisha na vitu vya ajabu ajabu. NANDY ilikuwa ni habari nyingine. NANDY aliua. NANDY kifupi, shughuli yake ilikuwa sio ya kitoto, sio ya kutuma mtoto. Wasema NANDY bana ndo harusi ya mwaka. Wasema ya NANDY kwa sababu haijawahi tokea harusi ambayo bi harusi anaweza kuzaa muda wowote ule. Hivyo ndo kwanza NANDY, ila kwa kupendeza ilikuwa ni ya WOLPER. NANDY kwa kupendeza ilikuwa ni ya WOLPER, lakini NANDY harusi yake kijumla ilikuwa ni ya moto. Wasema zote ni kali, ila Bill na NANDY ilivuma zaidi. Wasema ya NANDY ilikuwa nzuri sana, ukumbi wenyewe ulitisha sana. Basi kwamba NANDY na Billnass waheshimiwe jamani, msitake kufananisha kina Rich Mitindo na NANDY. NANDY ilikuwa ni habari nyingine. Wasema wasanii kama wote ukumbini ilipendeza mpaka sio yani, kiukweli ilifunga mwaka. Wasema acha kufananisha NANDY na vitu vya ajabu. Unaona NANDY hapa 80% wamemkubali kwamba ndo harusi ambayo ilifunika kuliko zingine zote, kwamba NANDY pamoja na Billnass ndo harusi pekee kwa mwaka huu tuweza tukafunga nao mwaka. Labda kitokea mwingine hapa star mwezi wa 12 akafunga ndoa, basi tutajaribu kulinganisha pia, lakini mpaka sasa hivi naona kura nyingi zinaenda kwa NANDY pamoja na Billnass, ndo ndoa ambayo imefunika na inaenda kufunga mwaka. Hakuna mjadala, wanakuambia watu. Wasema ya NANDY na WOLPER ilikuwa poa, tatizo wamepromote sana na mbwembwe zikazidi, ndio maana tunaiona ni kama vile ya kawaida mno, lakini pia na wao walipendeza sana. Wasema ya Billnass ni harusi hiyo nyingine, nipeni muda nifikirie ilikuwa ni nini. Wasema nimepitia comment mpaka sasa hivi NANDY 3 WOLPER ni 0. Wasema kwamba na zote ila Princess NANDY aliua mno. Wanasema NANDY ilikuwa ni kiboko jamani, acheni wivu. NANDY ilikuwa ni kiboko sana. Wanasema kwamba Alex Gita wanasema kwamba NANDY ilikuwa ni habari nyingine wewe. Harusi ya NANDY ilikuwa ni kiboko. Wanasema NANDY na Nenga ilikuwa ni habari nyingine, ilikuwa ni fire, ilikuwa ni moto. Ilikuwa ni fire, ilikuwa ni moto. Basi kwamba ya NANDY ilikuwa ni poa sana jamani. Mimi namkubali sana NANDY wangu. Nyingine wengine fanyeni, tafuteni na nyie ya kwenu, lakini ya NANDY ilikuwa ndo shughuli moja kali sana. Sijui una maoni gani? Wewe kwa muda kwa subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba subscribe ili kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kerry, Mr. Updater.